Leo naomba tusome Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nitasoma katika jina la Bwana. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatilikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia mama yake, tuna nini mimi nawe? Sasa saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi na ya kutawadha, kila moja napata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wale wasiojua ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akiudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Amen. Tuombe. Baba yetu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nakuja mbele zako, mimi na wasikilizaji hawa, mimi na hawa watazamaji, ambao Mungu siku ya leo umetupa neema ya kuweza kupata neno hili liweze kutusaidia. Baba, ninaomba useme na mkutano huu, useme na kila mmoja anayesikiliza, nguvu zako zikashuke na mamlaka yako ikatende kazi, ukiendelea kutupa neema yako. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Kichwa kinachotuongoza kinasema, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Kuna mambo ambayo Yesu alifanya, lakini hili ambalo amelifanya kule Kana Galilaya ilikuwa jambo la kwanza. Kana ulikuwa mji wa Galilaya, na Galilaya ilikuwa ni kaskazini ya Palestina, ilikuwa ndani chini ya mlima iliyoenea kutoka ziwa la Galilaya. Tusome Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamoto. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Amen. Katika Agano la Kale ilitajwa kwa nadra tu, kwa sababu wakati ule haikuwa na maana kwa upande wa siasa. Miji mingine ilitajwa kwa ajili ya siasa ilivyokuwa imeimarika, lakini nchi hii ilikuwa haijatajwa vizuri, huko Kana hakujatajwa vizuri. Lakini wakati wa Agano Jipya ilikuwa nchi yenye mipaka maalum na mkoa wa ufalme wa Kirumi. Ulikuwa katika utawala wa Herode Antipas aliyekuwa mtawala mdogo chini ya Warumi. Wenyeji walikuwa mchanganyiko wa Wayahudi na watu wa mataifa. Hii ndiyo sababu Wayahudi halisi Walidharau watu wa Galilaya. Bwana Yesu alikulia Galilaya na muujiza wake wa kwanza alifanyia Galilaya. Divai ilipopungua siku ya harusi huko Kana ya Galilaya, Yesu alifanya jambo. Divai ilitokana na mzao wa matunda ya mzabibu. Kwa hiyo tunaposema divai, kilikuwa ni kinywaji cha kawaida kabisa kwa Wayahudi, maana walikuwa wanalima sana zabibu. Kwa hiyo ni kinywaji kinachotokana na matunda ya mzabibu. Katika ulimwengu wa Agano la Kale, utengenezaji wa divai ulijulikana sana. Watu walikuwa wanasema wanakanyaga divai, wanaiponda divai, wanaponda yale matunda ili yatokee juisi, na juisi ile inahifadhiwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanatumia kama kinywaji cha kawaida. Divai ilikuwa kinywaji cha kawaida cha Waisraeli kwenye Agano la Kale, lakini hata pia kwenye Agano Jipya. Ilikuwa ni sehemu ya vyakula vilivyotolewa sadaka kila siku na baraka ya Mungu kutoka katika madhabahu ya Mungu. Kutoka sura ya 19 mstari wa 40. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 40 ili tuthibitishe haya. Tena pamoja na mwana kondoo mmoja utatokea vibaba vitatu vya unga mzuri uliochanganyika na mafuta yenye kupandwa kiasi cha kibaba na robo, kibaba na robo kibaba, na divai kiasi cha robo kibaba na robo kibaba, iwe sadaka ya kinywaji. Katika harusi ya Kana hii ambayo tunasoma habari zake, walialikwa. Yesu alialikwa na marafiki zake, yaani wanafunzi wake, na mama yake pia alialikwa. Kama ilivyo desturi ya harusi, watu huwa wanaalikana. Mwenye nyumba aliaibika alipojulishwa kwamba divai imeisha. Yaani mwenye nyumba, kama kwa mfano wakati huu mtu pilau zimeisha na watu mlolongo wajala, ni aibu kwa yule ambaye amealika watu kwamba amealika watu alafu kumbe hajajiandaa vizuri. Mungu, kwa hiyo mwenye nyumba yule aliaibika, lakini Mariamu alimwambia Yesu akitumia kuwa ana uwezo wa kufanya miujiza ili kuwapa divai zaidi. Mariamu alisema na mwanawe. Kwa njia hiyo angeweza kuonyesha mamlaka yake na kuwahakikishia watu kwenye kuwa yeye ndiye Masihi, kwamba akifanya jambo hilo atawajulikana. Yesu alimuonya mama yake, hakutaka kujulikana kwanza. Alimuonya mama yake akamwambia, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijafika. Wakati wa kufanya au wakati wa kujulikana kwangu hakujafika. Hao walifanya hivyo na kwamba mambo yamekongoroka na mambo yamefanyika vibaya. Huo haukuwa wakati wa kuthibitisha masihi wake hadharani. Mnafahamu kwamba ni mwanzo mwanzo wa kuanza kufanya mahubiri, lakini mwanzo wa kufanya miujiza. Pamoja na hayo, alimsaidia mwenye harusi katika tatizo lake. Bwana Yesu apewe sifa. Alimsaidia mwenye harusi juu ya tatizo lake, maana limemhuzunisha, limemkosesha furaha, amani imepotea. Alifanya muujiza ndani, sio hadharani. Ndio maana alimuonya mama yake kwamba saa haijafika, maana yake hakutaka kujulikana hadharani. Kwa hiyo ule muujiza ulifanyika ndani. Mwenye nyumba aliwaambia thamani, aliwapa maneno ya kuona thamani na uzuri wa divai iliyopatikana. Mara ya pili aliwaambia wengi wanaanza kuandaa njema, hapo baadaye wanaandaa dhaifu, lakini Hii mbona imekuwa nzuri zaidi kuliko ile ya kwanza? Mariamu aliwaambia, atakalowaambia fanyeni. Hilo ndio neno la Yesu alilowaambia kwamba atakalosema lolote huyu Yesu nifanyeni. Muujiza ulitendeka na tatizo likaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Muujiza umefanyika, tatizo limekwisha. Wenzetu wale walipungukiwa na vinywaji wakati wa harusi. Walipojulishwa uwepo wa Yesu, walifarijika Yesu kwamba atawatendea, hata wafanyia hiana lazima atafanya. Ndugu zangu, tunapungukiwa na vingi katika maisha yetu. Kila mmoja anayenisikiliza amepungukiwa na hiki, mwingine kile. Tuna upungufu, hatujakamilika, hatujakamilisha mambo, tunafanya mambo yasiyotimia. Wakati mwingine tunaandaa mengi, lakini mafanikio yake ni madogo sana. Yesu alitumia vitu vya kawaida vilivyopo vinavyopatikana na kufanya muujiza. Kupitia neno hili, tegemea Yesu atakutendea. Kupitia neno hili, Yesu atatenda makubwa kwa maisha yako. Yesu atafanya jambo ambalo hata wewe pengine limekusumbua muda mrefu likakukosesha amani. Kama unategemea kutetewa na Yesu, usiogope, yuko kazini kwa ajili yako. Yuko kazini kwa ajili yako. Hata kama umelemewa, hata kama kuna shida, hata kama kuna madeni, hata kama pengine kuna mambo umekosa, huzuni imekujaa, tegemea. Ukimwamini na kumpa Yesu nafasi, atakusaidia. Mungu hawezi kukuacha. Majuto, huzuni na msiba wa moyo wako, Yesu anaweza kuyabadilisha na kuwa amani na furaha na vicheko maishani mwako. Ndugu zangu wapendwa, mafaili yaliyofungwa ya kazi yako, Yesu leo ana uwezo mkubwa wa kuweza kuondoa aliyeyafunika. Mafaili yaliyofunikwa anayafungua leo. Mafaili ambayo yamefungwa ya mafanikio yako ukawekwa kwenye magereza, Yesu ana uwezo mkubwa wa kuyasaidia. Unafanya kazi kubwa bila mafanikio. Leo Yesu anakuambia lolote unalotaka mwambie tu, naye atafanya. Biashara yako imeyumba, biashara yako imefungwa na shetani. Yesu ana uwezo mkubwa wa kukusaidia. Yesu atafanya jambo jema kwako leo hii, atakufanyia jambo kubwa ukimwamini na kumtegemea. Mungu anaposema na wewe, usiwe na ugumu katika kutenda makusudi yake. Kila jambo gumu kwa Yesu ni jepesi. Tembea kifua mbele, tembea kwa ujasiri, maana Yesu ana uwezo mkubwa wa kuweza kukutetea katika maisha yako. Simama pamoja na Yesu, naye atasimama pamoja nawe. Hata kama watesi wamekuwa wengi mlolongo, hata watesi wamekuwa wengi kuliko unavyoweza, mpe Yesu nafasi, atakutetea. Utavuka ng'ambo ya pili na utasema Yesu amenitetea katika maisha yangu. Usiogope maneno ya watu, Yesu bado yungali akikupenda. Watakupa majina mengi, watakusema vingi, watakusingizia vingi. Usiogope, Yesu yungali ni msaada wa maisha yako. Ile Zaburi ya 46 mstari wa kwanza nasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sisi tuna kimbilio, wewe una kimbilio. Mungu anakusaidia asubuhi, Mungu anakusaidia mchana. Ukimwamini Yesu ataudhihirisha utukufu wake Kwako bila kukupunja. Usipungukiwe na Yesu, Yesu atakujaliza. Usipungukiwe na chochote, Yesu atakusaidia. Mungu abariki neno lake. Amin. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, mtazame mwanao huyu ambaye Bwana ana majuto, ana mateso, amepungukiwa, japo mambo mengi ambayo Bwana yamemzinga na kumzunguka. Ninamweka mikononi mwako siku hii ya leo. Wema wako, fadhili zako ziwe juu yake, usimwache wala usimpungukie. Nguvu zako zitembee pamoja naye siku zote za maisha yake. Endelea kumpigania Bwana. Wenzetu wa Kana ya Galilaya walipungukiwa na vinywaji kwenye harusi, na sisi tuna upungufu wa namna nyingi. Baba, tunakuja kwako, namleta msikilizaji huyu kwako, nikiomba Bwana kwa neema yako ukabiliane na yanayomfunga ili umfanikishe katika yale yote ambayo anayaona yana mapungufu maishani mwake. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu mpendwa, nakutakia baraka za Mungu na Mungu aendelee kuihifadhi nafsi yako.